Sisi ni wanadamu tu kama wewe. Njoo tujumuike pamoja hapa. Viti vipo vya kutosha, utapata mahali pa kukaa. Na bila kupoteza muda, nichukue nafasi hii kumleta mhubiri wetu mahali hapa ili yeye apate kuendelea na yale yaliyoko mbele yetu. Karibu sana mtumishi wa Mungu Haruni, na Mungu akubariki. Karibu.
Kwa neema ya Mungu siku ya leo niko na mchungaji wangu mlezi. Kwa siku ya leo ameweza kupata kibali na neema cha kuweza kufika mahali hapa. Basi wakati huu niweze kumkaribisha mchungaji Joseph Malesi aweze kuongea. Haleluya! Piga makofi ya shangwe kwa Bwana. Haleluya! Huyu ni mchungaji na pia ni askofu. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema tena amen. Sema tena amen. Watu wa Tegeta A, Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Paulo anasema sitaionea haya Injili kwa sababu ni uwezo wa Mungu. Sema amina. Kwa ukiona unaionea haya Injili, unakaa ndani, unasikia watu wananena habari ya uwezo, nguvu ya Mungu ya kukutoa kwenye madeni ulionayo, ya kukutoa kwenye tamaa ulionayo, ya kukutoa kwenye vifungo ulivyonavyo. Najua usiku haulali wewe. Najua pamoja na dini ulionayo, pamoja na irizi ulizonazo, lakini bado hizo zimeshindwa kukuokoa wewe. Lakini kinacholetwa hapa na mtumishi wa Mungu Haruni Msolla ni nguvu ya Mungu yenye kukuokoa. Mtu mmoja popote alipo, uanze kutega masikio yako. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Hey, wote mnakaribishwa kusikiliza neno la Mungu. Haleluya. Haleluya. Basi sina cha kufanya, kama nikihubiri nitakuwa nimenyang'anya hii nafasi, maana sikia na mimi nihubiri. Hey, hey. Ha, ha. Haleluya. Haleluya. Nasikia raha ndani ya roho. Injili ni uwezo, basi ni nguvu yenye kukutoa kwenye mashimo, kukutoa kwenye laana, kukutoa kwenye maumivu ulionayo, kukutoa kwenye msiba ulionao, kukutoa kwenye tamaa inayokusumbua. Una dini lakini umefungwa na tamaa. Una dini lakini sigara kata mti panda mti. Una dini lakini una kimada. Wewe, Injili itakukomboa. Sikiliza neno la Mungu leo na kesho mpaka Jumapili mahali hapa. Injili itakutoa kwenye mashimo yanayokusumbua. Ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Sema amen. Basi uwanja mzima simama, funika macho ninapoomba kwa ajili ya mhubiri ili aendelee kuichapa Injili. Na Yesu Kristo anamtumia mtumishi wake, huyu ni mwanangu, niko naye, ninajua ameokoka na anahubiri Injili kweli ya Yesu, wala sio mbabaishaji, wala sio wa kutiatia maji, lakini anahubiri Injili ya kweli. Kwa ukisikiliza hii ukainywa, ujue umekunywa chaji ya kukukomboa, umepata nguvu ya kukunyanyua kwenye kilima ambacho kilikuwa kinakusumbua kwenye maisha. Baba uliyeziumba mbingu na nchi, wewe ambaye tangu zamani ulihubiri habari hizi, e Bwana, na mtakatifu atakupitia malaika, kupitia mitume wako watakatifu, manabii waliotangulia, lakini zamani hizi, e Mungu Wa uzima, umeruhusu neno lako lineno na watoto wako wa kila kabila. Ninamweka mtumishi wako, mtoto wako huyu ambaye amesimama mahali hapa kwa ajili ya kuinena Injili. Mvike neema, vike roho ya ujasiri na uweza na nguvu zako na ishara na maajabu vikaambatane na lile neno, na kila atakayepokea, Mungu akawa amepokea uwezo wako moja kwa moja, awe amepokea nguvu zako moja kwa moja, na kwa uwezo huo akainuliwa na kukombolewa. Libariki neno lako, mbariki mtumishi wako, bariki na kila atakayesikia, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Na mtu mmoja mwenye imani apige kelele amen.
Zinambadilisha maisha yake, na ndio maana zinaitwa habari njema. Haleluya, haleluya! Fahamu ya kwamba Yesu amekupenda leo. Yesu amekupenda juu ya maisha yako, wewe ambaye umepewa neema jioni ya leo ya kuweza kusikia habari za ufalme. Haleluya, amen. Basi nitakwenda kusoma neno la Mungu, kitabu kile cha Mathayo 24 mstari wa 38 hadi wa 39. Biblia inasema, kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile ilivyoingia Nuhu, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Haleluya, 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 haleluya. Je, upo tayari kusikia? Upo tayari kumsikia Mwokozi Yesu Kristo? Haleluya. Biblia inasema kwamba kitabu cha Mathayo, Biblia inasema kwamba Yesu anautangazia ulimwengu. Biblia inasema kwamba wala siku ile hakuna ajuaye, hakuna ajuaye ile siku ya kuja Yesu Kristo. Yesu anatoa maelekezo, anasema siku ile ambayo ya kuja kwake mwana wa Adamu, Biblia inasema hakuna ajuaye, wala malaika wala mwana. Biblia inasema siku ile itakuwa ni siku ya ghafla. Yesu anatoa mfano, anasema kwamba kama ilivyokuwa siku zile za Nuhu. Biblia inasema kwamba siku zile za Nuhu, Biblia inasema Sodoma na Gomora, wale watu walikuwa wakiishi maisha yao. Biblia inasema walikuwa wakiishi maisha yao, yale maisha yao yalikuwa yamechanganyikana na anasa. Biblia inasema walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa. Biblia inasema watu wale walikuwa wanaishi maisha ya anasa, walikuwa wamemwacha Mungu wao, walikuwa wamemtupilia mbali Mungu. Biblia inasema wakawa wanaishi maisha ya anasa, wakawa wanatenda maovu. Biblia inasema kwamba Mungu alipoona maovu yao, Biblia inasema kwamba Mungu akasema, nami nitakaili nitaenda kufuta wanadamu. Biblia inasema kwamba wakati wanatenda maovu, wakati wanaishi maisha maovu, Biblia inasema kwamba Mungu akasema, nami nitakwenda kuwafutilia mbali, nami nitakwenda kuwafuta. Lakini Biblia inasema kwamba kabla Mungu hajaenda kuangamiza, Biblia inasema kwamba Mungu akatuma mtumishi wake aliyekuwa anaitwa Nuhu. Biblia inasema kwamba Mungu akamtuma Nuhu, akamwambia Nuhu, nenda akawaambia kwamba watu hao waweze kuacha maovu, watu hao waache maovu, wasiendelee kutenda dhambi zao, maana nitawaangamiza, maana nitawaangamiza. Biblia inasema kwamba Mungu akamtuma Nuhu, na Nuhu alivyoenda kule, alivyowaambia, Biblia inasema hawakumsikiliza, walikataa, wakampuuza Nuhu, wakampuuza Nuhu, hawakumsikiliza kabisa. Biblia inasema walipompuuza Nuhu, walipomkataa Nuhu, Biblia inasema Mungu akamwambia Nuhu, sasa tengeneza safina, maana ninakwenda kuangamiza, ninaenda kuangamiza. Biblia inasema kwamba Nuhu akatengeneza safina. Biblia inasema kwamba alivyotengeneza safina, Bwana akamwambia, ingia wewe na wanyama na watoto wako. Lakini hata hivyo Mungu akawaambia, waambie watu hao waingie. Biblia inasema wale watu wakakataa, wakakataa kuingia ndani ya safina kwa sababu walipenda anasa zao,
Walipenda nafsi zao. Biblia inasema kwamba walipokataa, Mungu akashusha mvua, mvua ikaanza kunyesha. Ilivyoanza kunyesha, Biblia inasema kwamba wale watu wala hata haujui hatima ya dhambi. Inawezekana yako maovu kwenye maisha yako, unatenda dhambi, hata ukiambiwa, hata ukionywa, wala huwezi kusikia. Na jioni ya leo tunakuonya kwamba acha dhambi, njoo kwa Yesu akuokoe. Achana na dhambi, njoo kwa Yesu akuokoe. Achana na ukahaba, achana na urefu. Biblia inasema kwamba hawakujua, hawakutambua juu ya uovu wao, juu ya uovu wao. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema kwamba Yesu Kristo alipoona kwamba wanadamu wataangamia, Yesu akashuka akasema, nitawakomboa, nitawakomboa. Sikiliza nikwambie, wakati wanatenda dhambi hawakujua ya kwamba nyuma yao kuna hatari inakuja. Sikiliza nikwambie, kila anayetenda dhambi hajui ya kwamba kuna hatari, lakini yuko Yesu ambaye anajua ya kwamba kuna hatari hiyo itakupata. Mwamini Yesu leo akuokoe, mwamini Yesu Kristo akuokoe, maana Yesu yeye ndiye anayeona hatari mbele yako. Inawezekana hujui hayo maisha ya dhambi, haujui ya kwamba kuna maangamivu, lakini yuko Yesu Kristo anajua kwamba utaangamia. Yesu anakuita leo, Yesu Kristo anakuita leo, ungali bado uko hai, unamhitaji Yesu, maana Yesu ni safina. Ukimwamini leo maisha yako yatakuwa salama. Biblia inasema wale Sodoma na Gomora waliangamia kwa sababu walimkataa Mungu, walimkataa Mungu akamia. Na wewe leo utakapomkataa Yesu kuangamia utaangamia, lakini Yesu ni wa upendo, upendo wake ni wa agape. Hata jioni ya leo Yesu anakupenda. Chukua hatua yako, ichukua hatua ya imani ukimwamini Yesu. Yesu yupo kukuokoa. Haleluya! Yesu ni safina leo, Yesu ni safina leo. Kila atakayemwamini Yesu atakuwa yuko sehemu salama. Biblia inasema kwamba wakati gharika inakuja, wale watu walikuwa hawatambui. Kila anayetenda dhambi wala hatambui hatima ya dhambi yake, hatambui mwisho wake, lakini yuko Yesu Kristo ambaye yeye Yesu Kristo anajua kwamba uko kwenye hatari, na ndio maana Biblia inasema Yesu ni Mwokozi, kazi yake ni kumwokoa mwanadamu kwenye hatari. Sikiliza nikwambie, kila mwanadamu anaishi maisha ya dhambi, yupo kwenye hatari, yupo kwenye hatari, na saa yoyote gharika itakuja. Lakini nina habari njema ya kwamba ili gharika isikuangamize, mwamini Yesu